Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 20 na masomo yetu ni mwaka A wa Kanisa. Tuanze na maneno ya wimbo wa mwanzo, Zaburi ya 84. Mzaburi anamwambia Mungu amwangalie na asimwache, kwani yeye ni mpako mafuta wake. Maneno ya Zaburi, ndugu zangu, ni Mwisraeli huyu ambaye alikuwa amekaa mbali na hekalu, hajawahi kufika hekaluni muda mrefu, lakini anapofika kwenda kusali, kwa kweli alisafiri umbali mrefu. Anapofika kwenda kusali, yani anajisikia furaha, anaona amani, anaona yani siku moja hekaluni mwa Mungu ni bora kuliko siku elfu mahali pengine. Mpaka anawaonea mbayuwayo, mpaka bawabu wale watunza mlango wa kanisa anawaonea wivu, yani natamani kukaa hekaluni mwa Mungu. Alikuwa amemisi uwepo wa Mungu. Hii Zaburi inatufundisha kupenda maeneo matakatifu, kupenda kwenda kanisani. Hii kwa sababu furaha tunayoipata kanisani, neema tunayoipata pale, huwezi kuipata mahali pengine popote, hata ungeishi miaka 200 sehemu nyingine. Ndio maana Mzaburi anasema siku moja hekaluni mwa Mungu ni bora kuliko siku elfu, pengine hata siku 700 sehemu tofauti, pengine ukiwa baa, ukiwa sijui bichi, sehemu nyingine, lakini siku moja hekaluni mwa Mungu ni bora kuliko siku elfu mahali pengine. Ndugu zangu, huyu anapokuwa hekaluni anajisikia furaha sana, anaona ni afadhali kuendelea kubaki na Mungu hekaluni kuliko hata kuondoka. Anadiriki hata kusema kwamba siku moja hekaluni mwa Bwana ni bora kuliko siku elfu mahali pengine. Anatamani aendelee kubaki hekaluni. Na wimbo wetu wa katikati, Zaburi ya 67, nayo pia inatuambia kwamba kuna furaha unapokuwepo hekaluni. Huu wimbo wa mzaburi aliye katikati ya furaha akifurahia uwepo wa Mungu hekaluni. Mzaburi anawaalika mataifa yote kumshangilia Mwenyezi Mungu. Anawaalika kusifu ukuu wake, asifiwe na kila taifa na lugha, kwa sababu ukuu wake ni wa juu kuliko kitu chochote. Zaburi hii inaalika mataifa yote, sio watu wachache, watu wote. Sasa hii Zaburi inatuingiza vizuri sana kwenye somo la kwanza. Somo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56, ambao ni mstari, umechukua mstari wa kwanza alafu mstari wa 6 na 7. Ni mistari mitatu tu. Isaya 56. Ukisikia Isaya 56 tayari unajua ni yule kitabu cha Isaya, kama nilivyowahi kuambieni kwenye ile Dominika ya 18. Niliwaambieni kitabu cha Isaya kimegawanyika katika makundi matatu. Na wataalamu wa Biblia wanakigawa kwa sababu wanasema haiwezekani kuwa ni Isaya aliishi miaka yote, kwamba kabla ya utumwa, wakati wa utumwa na baada ya utumwa. Haiwezekani. Kwa hiyo kitabu cha Isaya sura ya kwanza mpaka sura ya 39 tunamuita huyo ni Isaya wa kwanza. Hapo kabla ya kwenda utumwani, maonyo mengi Mungu anatoa. Halafu kuanzia 40 mpaka 55 ni Isaya wa pili, wakati wa utumwa na mwisho wa utumwa. Na kuanzia 56 sasa mpaka 66 kitabu kinavyoishia ni Isaya wa tatu. Na huyu Isaya wa tatu ni wakati tayari wameshatoka utumwani Babuloni, wapo katika nchi yao. Sasa waliporudi katika nchi yao, kulikuwa kuna mambo mawili walikuwa wanayafanya makuu. Kwanza wanasema to make the Israelites pure, kuwafanya Waisraeli kuwa pure, watakatifu, yani wasiwe na kitu chochote ambacho kitawakwaza au kitawachafua tena wakajikuta wamerudi utumwani. Kwa hiyo walikuwa wako very strict kuhakikisha kwamba Waisraeli wanabaki kwenye sheria zao, taratibu zao. Kwa hiyo watu wa nje walikuwa hawakaribishwi. Yaani walikuwa na ubaguzi kipindi hicho. Sasa hawataki kujichanganya na watu wa mataifa mengine. Lakini kumbuka wameshakaa kule utumwani, kuna ambao wameshaolewa kule, kuna ambao wameoa watu wa nchi nyingine huko, wa Babeli, wameenda nao nyumbani. Kwa hiyo sasa ubaguzi ulikuwa umeanza. Watu wa mataifa wakawa wanatengwa. Nyinyi ndio pengine ndio mtufanya mpaka tukaenda utumwani, walikuwa hawataki. Halafu walikuwa wanahangaika pia kulijenga hekalu lao. Kumbuke lilikuwa limeshabomolewa na mfalme Nebukadneza kabla ya kupelekwa utumwani. Sasa wamerudi wanajenga hekalu lao. Kwa hiyo walikuwa wanakazana kuwafanya Waisraeli wote wawe watakatifu, washike sheria za Mungu, wasichangamane na mataifa mengine. Alafu na cha pili kujenga hekalu lao.
Sasa walikuwa watenga hawa, lakini katika somo la leo Mungu anaongea na Nabii Isaya, anaambia kwamba anachohitaji ni haki. Hata ile hekalu wanalojenga sio kwa ajili yao wenyewe. Mungu sio Mungu wa kabila moja, sio kwa ajili ya kabila la Israeli, taifa la Yuda tu. Ni Mungu wa mataifa yote. Anasema nyumba yangu ya sala, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hata wageni wakija wakitoa sadaka zao hapa, mimi nitazipokea. Tukumbuke vizuri kipindi cha Yesu, Injili ya Marko sura 11, wakati Yesu alipowatoa watu hekaluni, aliwakumbusha haya maneno. Mnakumbuka? Akamwambia haikuandikwa kwamba nyumba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote? Kwa nini mnafanya pango la wanyang'anyi? Kwa hiyo Mungu alitangaza kwamba mimi ni Mungu wa wote, sio Mungu wa watu wachache. Na ukitaka kuconnect vizuri na somo la Injili, wakati Yesu ana huyu mwanamke Mkananayo, huyu hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mkananayo, ni Myunani, Mgiriki huyu. Alikuwa anaomba mwanae aponywe. Na Yesu akawa anamtesti, anamwambia kwa nini nichukue chakula cha watoto nimtupie mbwa? Maanake Waisraeli ni kama vile taifa takatifu, watoto wa Mungu. Nyinyi ni watu wa mataifa, kwa nini niwape kitu chakula cha watoto? Na yule mama akashinda, yani akaonyesha imani kuu, akamwambia hata mbwa huwa wanakulaga makombo yaliyodondoka kwenye meza pengine ya watoto. Yesu anamsifu, anamponya mtoto wake, anamwambia nenda, imani yako imekuponya, imani yako itaponya mtoto wako, atapona kwa sababu ya imani yako. Kwa hiyo Mungu Yesu anaponya hata Mkananayo huyu Myunani ambaye si Myahudi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba Yesu amekuja si kwa ajili ya watu wachache tu, amekuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tangu mwanzo kipindi cha Nabii Isaya, Mungu ameonyesha kwamba mimi sio Mungu wa nyie tu. Sio kwa sababu niliwachagua tu nyie, mimi niliwachagua kama mfano, kama ubao wa kufundishia wengine. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwenye somo la kwanza Mungu anasisitiza kwamba washike Sabato, wahakikishe wanashika Sabato, wanatenda haki, watende hukumu, washike hukumu na haki, wasisali wakati huko wanawatendea wenzao mabaya, wasijifanye wanampenda Mungu alafu kwenye maisha ya kawaida wamemweka Mungu pembeni, wanawanyonya wenzao, wanafukuza wageni, wananyanyasa wageni, alafu wanajifanya kuja kusali hekaluni. Mungu anasema hizo sadaka hizi kuzipokea. Anataka watu watende haki na watoe hukumu, justice and righteousness. Haki, hukumu na haki zifanyike kwa utimilifu. Kwa njia nyingine, Yesu Mungu anataka kuambia hizo ndio sala ya kweli. Unapowatendea wenzako haki, unapowatendea vizuri, alafu ukaja kusali, ni kitu kizuri sana. Lakini ukifanya kinyume ni mbaya. Usiwe mtu wa kuwatenga, ndugu zangu. Tuendelee. Somo la kwanza kutoka katika kitabu, ingawaje nimeshawafafanulia, lakini tusome hapa nilichokiandaa hapa. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya linafafanua vizuri kilichopo katika nyimbo zetu za leo. Linaelezea ukuu wa wema wa Mungu. Katika somo hili Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya anawaalika wote kuendelea kumsifu Mungu na kusali hekaluni mwake. Wawe watu wa kutenda haki, waepuke dhuluma na hakika watapata wokovu. Mungu hataki dhuluma, anataka watu ambao wanatenda, wanaenda kanisani, wanaenda hekaluni kusali, ambao wamewatendea wenzao vyema. Lakini siku hizi kuna watu ambao wengi sana wanajificha kwenye dini, lakini huku wananyanyasa maskini, wananyanyasa raia, wanadhulumu watu, lakini wanajificha kwenye koti la kumcha Mungu. Isaya anaongeza kwa kusema, na hata wale watu wa mataifa mengine wasio Wayahudi, endapo wataamua kumtumikia Bwana na kuliheshimu na kuishika Sabato na kulishika jina lake na kuepuka kufuru, watakaopenda jina la Mungu na kushika agano lake na kuwa wafuasi wake, anakiri kutokuwatupa, atawapa baraka. Japokuwa sio Wayahudi, watakapomlilia Mungu atawajibu na kupokea dhabihu zao. Nabii Isaya anamalizia kutangaza ujumbe wa Mungu kwa kusisitiza kwamba yeye atawaitikia kwa sababu yeye ni Mungu wa wanadamu wote, na hata hekalu lake ni kwa ajili ya wote, si kwa ajili ya watu wachache. Hekalu lake ni takatifu na ni kwa ajili ya mataifa yote, si kwa ajili ya Wayahudi tu.
Hekalu lake litaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Ndugu zangu wapendwa, somo letu la Injili linatoa ukamilifu wa ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu unaotangazwa na Nabii Isaya. Yesu anaonekana katika Injili anapokubali ombi la kumponya mtoto wa mama Mkananayo huyu, nimesema Myunani, kwamba yeye ni Bwana wa wote. Yeye humbariki yeyote anayemwamini. Imani ni ya muhimu sana. Ndugu zangu wapendwa, imani ya mtu kwa Mungu ni ya muhimu sana. Wakanaani na Waisraeli walikuwa katika uadui mkubwa tangu zamani, tangu kale. Wakati wa enzi za Musa na Yoshua, Wakanaani waliowafundisha vijana wa Israeli tabia mbaya. Walikuwa na miungu yao, walikuwa na mungu wa washerati. Kwa vijana wengi walikuwa wanajisikia furaha kwenda huko kwa sababu ya haya matendo. Kwa hiyo kipindi cha Yoshua na Musa, kipindi hicho Wakanaani walikuwa wanaabudu sanamu. Baadhi ya tamaduni zao ziliendekeza sana uasherati kama sehemu yao ya ibada. Hivyo vijana wengi wa Kiisraeli walihudhuria sana hizo ibada za Kikanaani. Hivyo kulikuwa na uadui kati ya Wakanaani na Wayahudi au Waisraeli hao. Katika Injili ya leo inaonekana dhahiri kwamba kweli haya mataifa mawili yalikuwa maadui. Yesu anadiriki kutumia maneno makali kwa huyu mama, sio kwamba anataka kumuumiza. Sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ni kana kwamba anawaita hawa Wayunani, Wakanaani ni mbwa na Waisraeli ni watoto. Yesu anatumia hivi, ni kama anamprovoke huyu mama aangalie ana imani gani, anamchokoza ili aangalie anawaza nini. Tunaweza kudhani kwamba Yesu anakuwa mkali kwa huyu mama, lakini sio hivyo. Lengo la Yesu hapa ni kuimarisha imani ya huyu mama. Huyu ni mama Mkananayo. Uelewa wake alionao kuhusu Mungu pengine ni tofauti na Wayahudi. Yeye amezoea pengine kuabudu sanamu, kwenda kwa wapiga ramli, kufanyiwa mazingaumbwe na waganga. Hajui kutofautisha kati ya muujiza uliotendwa na Mungu na muujiza uliotendwa na wana mazingaumbwe. Hivyo kama Yesu angemfanyia tu muujiza, pengine angeona kama angemchukulia, pengine angeweza kumchukulia tu kama mwanazingaumbwe. Lakini haiko hivyo. Yesu anamjaribu, anataka aone anawaza nini, ana imani gani. Lakini Yesu anamuonyesha kwamba baada ya kumjaribu huyu mama, anaonyesha kweli kwamba ana imani. Mama huyu anaonyesha imani, anakiri nguvu za Yesu. Na nguvu zake si kwa watu wa taifa lake tu, bali hata kwa watu wengine. Tunakumbuka somo la kwanza sasa. Yeye ni Mungu, si kwa ajili ya watu wachache tu, ni kwa ajili hata mataifa mengine. Huyu mwanamke Mkananayo kwa ajili ya mataifa mengine. Hata mataifa mengine wakimwamini Yesu wanafaidika kama sisi sasa. Sisi si Wayahudi, lakini tumemwamini Yesu, lakini tunafaidi baraka kutoka kwa Yesu. Kwa maneno haya, mama huyu aliweza kuonesha tofauti kati ya Yesu na wapiga ramli wa nchini mwake na wana mazingaumbwe wa nchini mwake. Hivyo alistahili kupata uponyaji kwa ajili ya mtoto wake. Ndugu zangu, katika masomo haya mawili tunatambua mambo makuu yafuatayo. Tujifunze mambo yafuatayo haya masomo tuliyosikia. Kwanza, unabii wa somo la kwanza unatokea katika mazingira ambapo wana wa Yuda walikuwa wanauguza machungu ya kutoka utumwani Babuloni, kama alivyowaambia. Ulikuwa ni wakati wa kumalizika kwa utumwa wa Babeli, wamerudi sasa, na wengi wamerudi nyumbani Yerusalemu. Uhamishoni walikutana na watu wa mataifa mbalimbali. Baadhi ya wana wa Yuda walioa kule na kuolewa na watu wa mataifa mengine. Hivyo kulikuwa na mkanganyiko katika jamii. Wayahudi wenye msimamo mkali walianza kuwabagua Wayahudi waliochanganyika na mataifa na watu wageni. Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya anasisitiza kwamba watu wote kwake yeye ni sawa. Anawaokoa, wakimrudia atawabariki. Mwanadamu huokolewa kwa imani yake, sio kwa kabila lake. Haokolewi kwa sababu ya kabila lake au rangi yake au umri wake au daraja lake katika jamii. Na hekalu lake ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Yeye humuokoa yeyote anayemkimbilia. Mungu ndivyo alivyotaka ijulikane hivyo, ndugu zangu wapendwa. Na yeyote afikaye hekaluni mwake kuomba, hakika atamsikiliza. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ndugu zangu. Sisi nasi tunapaswa kuiga mfano huu. Lazima tutambue kwamba sisi sote kama wanadamu ni ndugu.
Ni watoto wa baba mmoja. Mungu ni baba yetu. Tena udugu huu unapaswa kuchukuliwa kwa makini zaidi pale tunapokutana kama Wakristo waamini na waamini wenzetu. Sote tunakuwa kitu kimoja, watoto wa baba mmoja, tuliye na Kristo kama Bwana wetu, na tumekombolewa kwa damu yake azizi. Hivyo tusiruhusu makabila yetu, rangi zetu, maeneo yetu tuliyotokea yatufanye tubaguane. Ukweli ni kwamba anayepata mafanikio makubwa hata ya kiuchumi au kisiasa au kijamii ni yule asiyekubali kutawaliwa na vitu kama rangi, ukabila. Kampuni iliyoajiri watu mataifa mbalimbali, sehemu mbalimbali, husonga mbele sana, hufanikiwa sana. Lakini zile kampuni ambazo zimeweka watu ambao wa kikabila, ni kuajiri watu kutokana na kabila, ni kupendeleo upendeleo, utashangaa tena unaweka undugu undugu zaidi. Unashangaa hawa ndugu tena hata ana huruma na vitu vyako tena wanavimaliza kabisa, yani wanavitumia tu kwa sababu wanakufahamu. Kwa hiyo ukabila au utengano sio mzuri kwa kampuni au kwa maisha yote tunaishi. Sisi wote ni binadamu, tupendane na tusibaguane. Kitu kingine tunachojifunza kutoka katika masomo yetu ni kwamba kuna wakati wa kujaribiwa kiimani. Usisahau kama huyu mama alivyojaribiwa, amejaribiwa na maneno ya Yesu makali kweli, lakini huyu mama hakukasirika, hakuchukia, hakupoteza imani yake, alionyesha imani yake. Mama Mkanaani alijaribiwa kwa lengo la kuthibitisha imani yake. Jibu alilopewa mama huyu lilikuwa sio zuri, lilikuwa kali sana. Aliyoambiwa na Yesu lilikuwa kali, lakini alipokea. Lakini mama huyu alionyesha unyenyekevu mkubwa na uvumilivu katika imani yake, na ndiyo maana alifanikiwa mtoto wake kuponywa. Na wewe jifunze, wakati imani inakupiga, wakati changamoto zinakupiga, usikasirike, uwe mvumilivu, uwe mtu wa imani. Tunatambua dhoruba, tutakutana na dhoruba katika maisha yetu, magonjwa, umaskini, chuki mbalimbali za majirani wagumu. Haya yote yanakuja na kutujaribu sisi. Hatupaswi kupoteza imani yetu. Katika Injili tuna mfano wa watu walioimarika kiimani walipokumbana na majaribu. Katika Injili ya Luka tunakumbuka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunakutana na mama ambaye aliweza kupambana na hakimu aliyekuwa mgumu sana, aliyeendelea kuendelea kuvumilia hadi yule hakimu akampa haki. Nasi ndugu zangu, majaribu yanapaswa kutufanya tusonge mbele, tusiache, tuendelee kuongezeka kila wakati. Kitu cha nne tunachojifunza katika masomo yetu ndugu zangu ni kwamba lazima baadhi yetu kuacha tabia za kufikiri kwamba sisi ni bora kuliko wenzetu. Wapo wanadamu tunafikiri sisi ni special. Kwa sababu nimetoka kabila fulani, taifa fulani, unajiona kama wewe ni wa pekee na watu wengine ni sio bora kuliko wewe. Wapo wanaoamini kwamba watu wa rangi fulani hawawezi kupata utakatifu. Tusibaguane ndugu zangu. Ukristo uwe ni wa neema na baraka kwa dunia. Kanisa na taasisi zake zinavuta watu wote, mataifa yote. Tusimzuie anayetaka kupata huduma kutoka katika taasisi zetu. Waamini wa dini nyingine wanapoendelea kushirikiana nasi katika shughuli mbalimbali, tusiwazuie, tushirikiane nao kadiri inavyowezekana. Hivyo Mungu wetu atatupatia baraka ndugu zangu. Somo letu la pili linatukumbusha juu ya Mungu wetu kama Baba wa mataifa yote. Mtakatifu Paulo anasisitiza kwamba Mungu alichagua Israeli kama taifa teule litakalofanya mataifa mengine yapate baraka. Lakini Israeli alikataa nafasi hii, na hivyo watu wa mataifa mengine wakapata baraka ya kubarikiwa na Mungu. Paulo anaendelea kusema katika somo hili kwamba Mungu hajasahau Israeli, bali atakuja kuwakomboa na wote tutakuwa taifa moja. Sisi hatuhitaji tena kubaguana. Ni kweli Israeli walichaguliwa kama mfano, kama example, kutupatia mfano sisi ili tuweze kumjua Mungu wa kweli. Lakini Mungu anawapenda pamoja na pengine na ukaidi wao, lakini bado Mungu anawapenda. Hivyo tuishi kwa matumaini, kwa imani yetu, tukipendana, tukijua kabisa Mungu ataendelea kutupenda tutakapoamua kuishi kwa pamoja. Uchoyo na kubaguana sio kitu kizuri. Kubaguana sio kitu kizuri. Mungu hapendi. Wokovu ni kwa ajili yetu sisi. Tuishi kwa haki na tutambue kabisa Mungu anafungua milango kwa wote. Wakati wa imani, tulia. Unakumbuka ile Zaburi ya 46 mstari wa 10. Be still and know I am God.
Kuwa mtulivu na amini kwamba mimi ni Mungu. Unapopata changamoto, dhoruba, jua kabisa Mungu yupo na Mungu huwa hamwachi yeyote. Itakuwa vibaya sana kama tutamalizia tafakari yetu bila kuweka hata mifano michache. Tuweke angalau mifano miwili. Mfano wa kwanza ni kuhusu uchoyo. Hii ni story common. Mama mmoja ambaye alikuwa anapika, alikuwa anachemsha supu ya kuku. Wakati amechemsha imetoa harufu vizuri na karibia kuepua ili aweke mezani anywe, mtu akagonga mlango, hodi. Alivyogonga yule mama akashangaa ameshakaribia mlangoni, ikabidi aiepue kwenye jiko la gesi, akaiweka chini. Yule mama akabidi akae kwenye stuli, alafu akachukua alikuwa amevaa dera, ikabidi afunike ile supu, achukue ile dera awe kama amefunika, ameweka chini ya stuli, akafunika hivi. Sasa kulikuwa kuna mfuniko pale juu ya ile supu. Akakaa yule mtu, akawa amekuja akakaa na yeye pale pembeni, wakawa wanaongea, piga story, piga story. Ghafla katika kuongea yule mama akawa amejigusa kidogo, ule mfuniko ukawa umedondoka. Alafu ule mvuke kutoka kwenye supu, kwa sababu ilikuwa imechemka, ukaanza kupanda ukamchoma kwenye mapaja. Hathubutu kuongea, anaungua, hathubutu kuongea. Yuko karibu na mgeni, mgeni yuko hapo, anajaribu kuongea, anajaribu kutafuta maneno ya kumwaga, lakini hamna. Mgeni yupo tu analeta tu story, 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 story. Mwishoni yule mgeni akaondoka. Ameondoka, mama ameungua kwenye mapaja, malengelenge amevimba, maji yamejikusanya, amevimba, amekuwa na malengelenge ya maji. Akaanza yeye mwenyewe akaanza kusema, uchoyo ni kitu kibaya sana. Kwa nini ningetoa tu supu tu, ningepakua hapo kidogo nimpe na yeye tu anywe tu. Naona sasa hivi nimeshaungua mapaja yangu. Na unajua kina mama wakipata majeraha usoni, kwenye miguu, mapaja wapi, anajiona, anajichukia. Sasa akaanza kuwaza uchoyo, uchoyo. Ndugu zangu wapendwa, ili somo litufundishe uchoyo si kitu kizuri. Unakumbuka tena ile story nyingine, mtu mwingine tena alikuwa anakula. Aliposikia alikuwa anakula samaki sio na chipsi. Aliposikia mtu amegonga hodi, ikabidi akimbie tap, akaenda akaziweka chini ya uvungu. Alafu mlango ukawa umefunguliwa. Akatoka nje akaanza kuongea. Wakati anaongea pale, mbwa akawa ameingia ndani. Akaenda akachukua ile samaki akala, akakomba kila kitu pale. Stories zinakuja kuisha, kuingia ndani anakuta chakula kimeshaliwa na mbwa. Hamna kitu chochote. Uchoyo sio kitu kizuri. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kuwabagua watu ambao si Wayahudi. Ubaguzi, kuwachukia wageni, watu ambao hawajakukosea kitu chochote, sio jambo zuri sana. Stori ya mwisho ni kuhusu familia, kuhusu wanandoa. Kulikuwa kuna wanandoa wawili walikuwa wanapendana, waliona wameishi miaka 10. Sasa walipoishi miaka 10, ikafika mahali baba akapata secretary, katibu, sijui unasema secretary ni katibu au karani, tuseme ni karani, akiwa huko ofisini kwake, karani mmoja binti mzuri mzuri mrembo, alikuwa anaitwa Ju au DEW, Ju, jina lake anaitwa Ju. Sasa akawa amempenda, wakaanza mahusiano ya siri siri. Sasa huyu baba akarudi nyumbani, akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akamkuta mke wake. Alipomkuta mke wake akaona mke wake kama sura yake haina amani sana. Ikabidi amuite. Akamwambia, mke wangu naomba uje. Wakakaa mezani. Mkaa mezani, akamwambia mke wake, mke wangu naomba, nimekuchoka, nakupa talaka. Mke wake akashtuka. Akamwangalia, nini? Hakujibu kitu, akacheki, akamwangalia. Baadaye mama akaamka, akamwambia, kwa nini unanipa talaka? Akamwambia, hapana, I don't feel you. Sina hisia tena na wewe, nimekuchoka miaka 10, sina raha na wewe. Mama akatoka hapo akamfuata, akaanza kaa mbele yake akalia, akaanza kumlilia, unanipa talaka hii? Basi baba akasema, niliyosema nimesema. Sasa hivi tena kwanza nina mtu mwingine ambaye nampenda. Kwa hiyo naomba ufikirie, nitakupa talaka muda si mwingi.
Basi mume akaenda kazini. Aliporudi kazini jioni, akamkuta mke wake yupo mezani anaandika kama barua fulani hivi. Basi yeye akaja, wala hakula chakula huyo mwanaume, akaenda kitandani akalala. Alipolala akawa ameshtuka. Aliposhtuka akageuza hivi akatazama, akamkuta bado mke wake yupo mezani anaandika. Basi hakuona cha maana, akabidi alale. Alipolala baadaye akashtuka, akaenda kula chakula. Alipoenda kula chakula, wakati anarudi mke wake akawa amemaliza. Akampatia barua aliyokuwa ameandika. Alipompa barua, yule mwanamke alikuwa ameandika mambo mawili tu. Akamwambia, naomba unipe mwezi mmoja, unipe mwezi mmoja nisubiri kwanza kabla hujanipa talaka niondoke. Naomba unipe mwezi mmoja. Lengo la huu mwezi ni kwa sababu mtoto wetu anafanya mtihani. Walikuwa na mtoto mmoja wa kiume anafanya mtihani. Kwa hiyo naomba unisubirie mtoto amalize kwanza mtihani ili tusije tukamdisturb akafeli. Baba akaona kwa kweli ni jambo jema. Jambo jingine aliloomba huyu mama akasema, naomba kwa muda huu wa mwezi mmoja uwe unakumbuka siku ile ya harusi yetu ambapo ni tulivyotoka kwenye ukumbi tulienda kwenye chumba special. Wakati nilipofika tu pale mlangoni, unakumbuka ulinibeba ukanipeleka kitandani. Naomba kila siku asubuhi ndani ya huu mwezi uwe ukinibeba kutoka chumbani na kunifikisha mlangoni. Unanibeba unanipeleka sitting room, alafu unanibeba unanipeleka mlangoni, naondoka naenda kazini. Basi huyu baba alivyoamka asubuhi, wakalala. Alivyoamka asubuhi akaenda kazini. Alivyoenda kazini akaenda kumweleza yule binti, yule karani, yule mchepuko wake aliyempata mpya. Akaenda akamwambia, aisee, mke wangu nilimwambia kuhusu talaka lakini amenipa masharti mawili. Ameniambia, ameniomba asiondoke sasa hivi mpaka mtoto wake amalize mtihani, kwa sababu mtoto akijua kwamba tumeachana na baba na mama atashindwa kufanya mtihani vizuri, kwa hiyo atakuwa distracted. Na yule binti akamwambia sawa tu. Alafu akamwambia jambo jingine, ameniambia nini nikimbeba kutoka chumbani mpaka mlangoni kabla ya kwenda kazini. Yule msichana akacheka tu akasema, by the way, fanya tu, si mwezi tu, kwani mwezi ni nini? Basi yule baba akarudi nyumbani jioni kama kawaida. Kesho yake asubuhi akaamka, akaanza kufanya kama yule mama alivyomuomba kwenye barua. Kwa sababu yule baba alisema, by the way, nitafanya tu ndani ya mwezi nitaishi. Basi kila akiamka anambeba mama yule mke wake, anambeba, anampeleka sitting room, alafu anambeba tena anamshusha kwenye mlango wa kutokea, anaondoka. Mama anaenda kazini. Sasa alivyombeba siku ya kwanza, mtoto wake alikuwepo. Mtoto alikuwa hajaenda shule. Ule mtoto wakati baba amembeba mama, mtoto akawa yuko nyuma anashangilia. Mami amebebwa na dadi, mami amebebwa na dadi, akawa anashangilia. Wakati anashangilia hivyo, baba akawa anajisikia kama kitu kinamgusa moyoni hivi. Kwa hiyo mtoto wetu kwa hiyo anajifunza mengi anavyoona sisi tunapendana. Basi akambeba siku ya kwanza, siku ya pili akambeba. Alivyombeba siku ya pili akasikia mke wake alikuwa amevaa blouse nzuri, amejipaka marashi, akasikia yale marashi aliyojipaka alipokuwa amembeba yuko kifuani hapa, ana smell sauti nzuri, fragrance inatokea kwenye blouse ya mke wake. Basi mke wake alikuwa amefunga macho tu, akamshusha, akaenda kazini. Mtoto anaimba nyuma yao kama kawaida. Basi siku ya tatu akambeba kama kawaida tena. Siku ya nne, ya tano, ya sita akambeba. Alipombeba akashangaa uso, akakumbuka alipokumbeba kipindi kile cha harusi, uso ulikuwa mororo, ulikuwa softi.
Lakini akamtazama akaona uso umekuwa na wrinkles, yani umejikunja kunja. Alafu akacheki, alishazoea kuona, aliona maziwa ya mke wake kipindi hicho alikuwa madogo, sasa hivi ameshanyonyesha mtoto, ameshakuwa makubwa, pengine amelala. Akaanza kusema kumbe tumekaa muda mwingi. Akatazama akashangaa, akaona huku pembeni pembeni ya nywele za mke wake kuna mvi, tayari ameshaanza kuwa na mvi. Kumbe tumekaa muda mwingi. Akaanza kusense some sort of intimacy, yani akaanza kujisikia kama ni kama huruma fulani, akaanza kujisikia kama ana hisia juu ya mke wake. Basi akamshusha, akaendelea kumbeba mpaka ikakaribia kama siku 27 hivi. Siku 27 zilipofika, akashangaa kadri anavyombeba, akashangaa zile nguo ambazo anavaa mwanzoni zimepelea, yani anazivaa huyu mama, lakini zinakuwa zinampwaya, zimekuwa kubwa sana. Kumbe ameanza kupoteza uzito. Yule mama anawaza sana, yani anawaza, yuko kwenye mawazo makali, amepungua, afya yake imedorora. Akaanza kusema jamani, mke wangu akaanza kusema amekuwa mwepesi, dhaifu. Basi siku ilikuwa tarehe, ilikuwa ni anakaribia siku ya mwisho mwisho hivi, alivyombeba alivyoona amepungua, alafu roho ikamuuma yule baba, roho ikamuuma, akajisikia vibaya, akamshusha hapo moyoni, akasema sitaki tena divorce, sitaki tena, sitaki tena kumpa talaka. Ngoja akaenda kazini. Alipofika kazini, akamwambia, akamwita yule juu, akamwambia yule karani ambaye sasa alikuwa ndio mke mpya au mchepuko, akamwambia mimi sitaki kumwacha tena mke wangu, please leave me alone, naomba uniache. Yule dada akamwambia what, kitu gani? Akamslap, akampiga yule baba kofi moja pap, alafu akatoka nje akabana mlango pap, akaondoka zake. Yule baba akashuka chini, akachukua gari lake akaondoka. Kumbuka kipindi hicho wakati anambeba mke